Awali ya yote mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa nafasi hii ya pekee na kwa kibali chake ambayo leo ametujalia kuweza kutoka mwaka 2023 na hatimaye leo tumeuona mwaka 2024 tukiwa na afya njema. Tumshangilie Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atupe hekima na busara, tuweze kuwa viongozi wema na tuutumikie mwaka 2024 tukiwa na baraka tele na uwe wa mafanikio makubwa. Ndugu zangu watumishi wa Bwana, peke yangu mimi sina cha kuwalipa kwa kazi mlioifanya hapa, pamoja na wanakwaya na waumini wote mlioko hapa na wananchi wote, bila kujali na kutofautisha dini zenu. Mimi cha kuwalipa sina, binafsi na familia yangu na ofisi ya mbunge tutaendelea kupiga magoti kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu na kila mmoja aweze kupata kulingana na mahitaji yake. Mimi niendelee kuwaahidi, nitaendelea kuwa mtumishi wenu mwema, nitaendelea kuwa mtiifu kwenu, sitapandisha mabega, sitauvaa ubunge, nitaendelea kuwa mnyenyekevu, na Mwenyezi Mungu aendelee kunipa hekima na busara, niendelee kuwasikiliza watu wa maisha ya chini ya kawaida kabisa, hasa wauza mkaa, masikini kabisa, wanaoteseka. Mimi niko pamoja na ninyi, siwezi kuangusha, siwezi kukubali kuona wananchi wanateseka na mimi niko hapa. Siwezi kukubali kuona wananchi wanaenda hospitalini kutoa machozi na mimi niko hapa. Siwezi kukubali wananchi waendelee kukamatwa kamatwa barabarani na mimi niko hapa. Wakati mlinichagua sikuwahonga chochote, mlinipigia kura mchana kweupe, mlipikwa jua, mmejipanga barabarani kwenda kumpigia kura Cherehani. Siwezi kuwaangusha wananchi wangu, siwezi kuwatupa. Ndio maana muda wote niko barabarani, ndio maana hata baada ya bunge likiisha narudi kwa wananchi wangu, wala siendi Dar es Salaam popote pale, narudi kuwatumikia wananchi wangu. Mheshimiwa Diwani, nikupongeze sana. Mheshimiwa Diwani, hongera sana kwa kuweka utulivu, kuendelea kuwatumikia wananchi wa Igunda. Watumishi, wachungaji, natoa ahadi kwenu, nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu na Mwenyezi Mungu atakaponijalia, nihakikishe nafika kwenye makanisa yenu, tuweze kusali pamoja, tuweze kuomba pamoja. Mimi mbunge wenu ninajua shida za wananchi wa Ushetu, ninajua shida za wananchi wa Igunda. Shida yenu ni maji. Nakiri wazi, jimbo la Ushetu ni jimbo lililosahulika kwenye maji. Tuna majimbo 6 katika mkoa wa Shinyanga. Majimbo 5 yana mradi wa maji wa Ziwa Victoria, isipokuwa jimbo la Ushetu. Leo maji yako Nzega, leo maji yamefika Tabora, leo maji yameenda Igunga, leo maji yamefika Shelui, maji yanaenda Kaliua. Wananchi wa Ushetu wanakosa gani? Wananchi wa Ushetu hawastahili adhabu hii. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama ambaye leo wachungaji wamemwombea hapa, na tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Tumebahatisha Mheshimiwa Rais mwenye huruma ya Mungu, mwenye hofu ya Mungu, kwa mradi wa maji wa Ziwa Victoria, upembuzi uliofanyika na tayari mradi umeshatangazwa wenye thamani ya bilioni 46. Mheshimiwa Rais fedha amezitoa, mradi umetangazwa, na kata ya kwanza kupata maji ya Ziwa Victoria ni kata ya Igunda na Ukune, zinaanza kupata maji ya Ziwa Victoria.
Makofi ongeza.
Awamu ya kwanza yataenda kwenye kata 11. Ushetu ina kata 20. Kata 11 itaanziwa kufikiwa maji ya Ziwa Victoria na vijiji 60 ikiwemo kata ya Igunda. Pigeni makofi Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mlilalamika hakuna wodi ya kina mama. Mheshimiwa Rais akatoa fedha, wodi hiyo hapo imeshakamilika, na nikuahidi Mheshimiwa Katoto na vitanda ninavileta ili akina mama wajifungue katika mahala salama. Na umeomba vyoo, uliomba vyoo kwenye shule ya msingi Igunda, tayari milioni 48 ziko kwenye akaunti yenu.
Nendeni mkasimamie vyoo, msiwachangishe wananchi. Acheni wananchi wakalime, acheni wananchi wakafanye kazi, acheni wananchi wakajenge uchumi wa familia zao. Fedha tayari 48 zipo shuleni, na nikuahidi Mheshimiwa Katoto, shule yako imechakaa toka mwaka 64. Nimekarabati shule ya Kundikili, nimepeleka milioni 145. Shule ya Ubagwe Burungwa nayo ilikuwa imeshachakaa, nimewapelekea milioni 145, madarasa mapya yamejengwa. Na wewe Katoto na kuahidi takuletea fedha shule ikarabatiwe, wala usiwachangishe wananchi.